Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa na makafiri wakamwambia maneno chungu nzima, chungu nzima, wakamwambia kipindi kile wanampiga vita sana, wakamwambia wiki hii muabudie Mungu wetu Muhammad, iabudie miungu yetu. Wiki ijayo tutamwabudu Mungu wako. Iwe wiki tunaabudia miungu yetu, wiki moja tunaabudia miungu yako, tukubaliane hilo. Au uache kabisa Muhammad leo unalolifanya usilifanye katika jamii yetu, utoke nje ya hapa. Ukishindwa kufanya hivyo, imma tutakuua au tutakulaza njaa. Wakamwambia maneno chungu nzima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyeleta maneno akaulizwa, alikuwa akiitwa Walid ibn al-Mughira, afaraghta ya Abal Walid? Alipomaliza tu akaulizwa, je, umemaliza? Abal Walid akasema tena, kama unataka mali sema tutakupa Muhammad, na kama unataka mwanamke sema mwanamke yoyote katika wanawake wa Kiarabu tutakupa, ili mradi li jambo liache. Mtume akamuuliza tena, afaraghta ya Abal Walid, je, umemaliza? Abul Walid akamwambia ndiyo, nimemaliza. Mtume akamjibu kwa maneno ya amani kabisa, lakini yana utisho ndani yake, yana maneno au maneno ambayo ndani yake yana moto, yalimchoma Abul Walid mpaka alikimbia. Na maneno haya utayapata katika Suratu Fussilat, na nizisome mbele yenu aya za Suratu Fussilat, watukufu wa Islamu, musikie maneno yalivyokuwa mazito na makali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza nayo mtume kuzungumza nao hawa mabwana ambao wameshamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipompa mtume wake, na mtume akamwambia Walid ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira alipofika kwa ndugu zake amehumiwa na anahema, akaja Abu Lahab, akaja Abu Jahal. Abu Jahal akamwambia Muhammad, akamwambia Abul Walid, Walid ibn al-Mughira, kwa nini tunakukuta hivyo? Mbona hali yako iko hivyo, uliyehuzunika na mambo mazito yaliyokukuta nini? Walid anasema, wallahi Muhammad si mtu mchawi, vile tunavyomdhania sisi sivyo alivyo. Muhammad kweli ni mtume wa Allah, yule kweli ni mtume. Abu Jahal alipoona anazungumza maneno yale, na akajua Abu Jahal kwamba akislimu huyu ataslimisha taifatun minan nas, watu wengi katika watu wa hapa wataslimu. Akamwambia Abul Walid, hivi unajua kama wewe ndo rais wa nchi hii? Unajua kwamba wewe ndo mwenye mali nyingi katika nchi hii? Unajua kwamba wewe kila unalolifanya katika nchi hii watu lazima watafuata na watu lazima watakuelekea wewe. Wewe ndo unailisha ardhi hii, wewe ndo unavisha kanzu au unavisha vazi lake Al-Kaaba, wewe ndo unawalisha wageni wanaoingia hapa. Unataka kweli kutoka katika mila yako na kufuata mila ya Muhammad? Tunakutegemea. Walid alipopewa zile sifa zake akasema, lakini kweli hizi sifa zote ni za kwangu mimi. Akasema, wallahi inni usaddiqu anna Muhammad nabii walakinna ukadhibuhu fi nafsi, mimi naamini kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, lakini ni muongo katika nafsi yangu, na hilo litakuwa nalitolea matangazo. Akawaita watu wote wa Maka makafiri, wakaambiwa kutokumkubali mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume maneno aliyowajibu ni hizi aya katika Suratu Fussilat. Zisikilize Muislamu upate ibra iliyokuwa nzito katika maneno haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim tanzilun minar Rahmanir Rahim. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyyan liqaumin ya'qilun. Bashiran wa nadhira. Anza kushika hapo. Bashiran wa nadhira, ni mbashiriaji na ni muonyaji. Fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, wakapinga wengi katika wao miongoni mwa makafiri, ilhali wao hawasikii yale wanayoambiwa. Waqalu qulubuna akinna, wakasema nyoyo zetu sisi Waqalu qulubuna fi akinna, nyoyo zetu sisi ziko katika ususuavu na ugumu kabisa. Muhammad, unachotuambia, mimma tad'una ilai, kwa kile unalotulingania nalo Muhammad. Wa fi adhanina waqrun, na katika masikio yetu kuna hijab, hatusikii lolote lile unalotuambia. Wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun, na baina yetu sisi na wewe Muhammad. Hayo ni maneno alikuwa anamwambia Mtume, anasema baina yetu sisi na wewe Muhammad kuna hijab kubwa, kuna pazia kubwa. Fa'mal innana amilun, wewe fanya na sisi pia tutafanya ya kwetu sisi. Qala innama ana basharun mithlukum yuha ilay, akawaambia mimi si vinginevyo ni kiumbe mfano wenu, isipokuwa mimi napokea wahi. Annama ilahukum ilahu wahid, hakika si vinginevyo mola wenu nyinyi ni mola mmoja tu. Fastaqimu ilai, kuweni na msimamo naye. Wastaghfiruhu, na mtakeni msamaha. Wa wailul lilmushrikin, ole wao washirikina. Alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun, mashirikina ambao hawatoi zaka na tena hao akhira wanaikadhibisha mno na hawaiamini, wanaikanusha akhira hiyo. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghairu mamnun, na wale watu ambao watakuwa ni waumini wakatenda matendo mema watakuwa na ujra ambao hautakuwa na fanaa, hautaisha. Qul a innakum, sasa Muhammad waambie, a innakum, kwamba nyinyi latakfuruna billadhi khalaqa as-samawati wal arda fi yawmain, munamkufuru yule Mungu ambaye kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku mbili. Watajaluna lahu andada, na mnajalia Mwenyezi Mungu kuwa na mwenza. Dhalika rabbul alamin, ilhali yeye ni mola wa viumbe wote. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwa kuna pana akalibariki, wa qaddara fiha, na akalikadiria. Aqwataha fi arba'ati ayamin sawaa lis-sailin, akafanya hayo kwa muda wa siku nne kutengeneza mbingu zake hizo, ni itakuwa ni sawa na wale wenye kuuliza. Thumma stawa ila samaa, kisha Mwenyezi Mungu akastawi katika mbingu. Wa hiya dukhanun, na tena mbingu hiyo ilikuwa ni moshi. Faqala laha walil ardi itiya taw'a, Mwenyezi Mungu akasema wakati yuko katika moshi wa mbingu, akasema kuiambia mbingu na ardhi. Faqala laha, akasema kuiambia mbingu, walil ardi, na ardhi, itia, njoni kwangu, tawan wa karha, kwa kutii kwenu au kwa kuchukia kwenu. Qalata ataina ta'iin, mbingu na ardhi zikasema tutakuja kwako ni wenye kutii. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini wa auha fi kulli samain amraha, Mwenyezi Mungu akazikamilisha mbingu zake hizo, mbingu zake saba kwa muda wa siku mbili. Wa auha fi kulli samain amraha, na Mwenyezi Mungu akapeleka nguvu katika kila mbingu amri yake. Wazayyana samaa ad-dunya bimasabih, na Mwenyezi Mungu akaipamba mbingu ya dunia kutokamana na mataa, wa hifdhan, na akaihifadhi. Dhalika taqdirul aziz alim. Fa in a'radu, waambie sasa Muhammad, ikiwa wamepinga hawakubali kile ambacho wewe Muhammad unawalingania nacho, faqul, sema andhartukum sa'iqata mithla sa'iqati adin wa thamud, na kuonyeni adhabu sa'iqa, adhabu ya kuangamiza kama ile waliopata Thamudi pamoja na Adi. Idh jaatuhum rusulu min baini aydihim, walipojiliwa na mitume, wa min khalfihim, walipojilia mitume mbele nyuma, waliwakataa. Alla taabudu illa Allah, waliwaambia msiabudie mwingine isipokuwa Allah. Qalu, walisema vipi? Lau shaa rabbuna la anzala malaika, Mwenyezi Mungu angelitaka angeliteremsha malaika. Fa inna bima ursiltum bihi kafirun, kwa kile ambacho mmetumwa nacho sisi tunakukanusheni na nyinyi ni waongo. Aliposikia hii maneno haya Abul Walid ibn al-Mughira akakimbia lile onyo, andhartukum sa'iqata mithla sa'iqati adin wa thamud. Mtume aliwajibu maneno kwa upole kabisa na yalimpa fadhaa. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, maneno ya amani na maneno ya utisho yanaunganishwa ndani yake. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao wanalala wakiamka kukesha kwa ajili ya Allah, sujadan wa qiyama, kwa kusujudu na kwa kusimama, wanafanya ibada zao kwa weledi.
Hawa pia ni waja wa Allah. Mtu mwingine watatu au wanne, yamshuna al ardh hauna idha khatabahum jahiluna qalu salama alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Mtu watatu wanahakikisha kuwa wakilala wakiamka, basi wanafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhi katika nyakati zao za usiku. Qumil laila illa qalila nisfahu au yanqus minhu qalila au zid alayhi warattilil Qur'an tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Tuate hii sifa nambari 3 hapa leo biidhnillahi taala. Tutakuja kuendelea katika wiki inayofuata sifa zinazoendelea za waja wema. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwao na atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassir alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.